Yanga kutumia mbinu za kimataifa kwenye ligi. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa maandalizi ambayo wanayafanya kwenye ligi ya mabingwa Afrika ni mwendelezo wa kurejea kwenye ligi kuendeleza kazi ya kutetea taji lao. Ipo wazi kuwa msimu huu 2022-23 Yanga ilitoa taji la ligi kuu bara, huku watani zao wa jadi Simba wakigotea nafasi ya pili. Agosti 23 wanatarajiwa kutupa kete ya kwanza kwenye mchezo wa ligi dhidi ya KMC katika uwanja wa Azam Complex, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kwenye ligi. Jumapili Yanga ilitupa kete yake kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asasi Djibouti katika uwanja wa Azam Complex na matokeo kuisha kwa 2-0, ambapo Yanga waliweza kujipatia mabao mawili wakiwa ugenini, huku klabu ya Asas Djibouti ikiwa katika uwanja wa nyumbani, kwa maana kuwa klabu ya Djibouti iliomba uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam kuweza kutumia katika mchezo wake wa ugenini. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa kazi inayofanyika ni kukiandaa kikosi kwa ajili ya mechi za ligi na za kimataifa. Nikinukuu anasema hivi: kikosi kinaandaliwa kwa ajili ya mechi zote zile za kitaifa na kimataifa kulingana na ratiba yetu ilivyo. Hatuna namna, kikubwa ni kujipanga vizuri. Tunaamini benchi la ufundi linatambua vyema ratiba yetu pamoja na mpangilio kwenye mechi zote ambazo ni muhimu tukitoka kwenye mchezo wa kimataifa. Tunaamini benchi la ufundi linatambua vyema ratiba yetu pamoja na mpangilio kwenye mechi zote ambazo ni muhimu. Tukitoka kwenye mechi ya kimataifa tunakwenda kwenye mechi za ligi. Kote tunapambana kupata matokeo chanya, amesema Ali Kamwe. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Konkon ashusha presha mabao Yanga. Mshambuliaji wa Yanga raia wa Ghana Hafidh Konkon ameondoa wasiwasi mashabiki wa timu hiyo kwa kutamka sasa hivi yupo fiti tayari kuifungia mabao timu yake. Konkon ni kati ya washambuliaji wanaotegemewa katika kikosi cha timu hiyo ambaye aliletwa kuchukua nafasi ya Fiston Mayele. Nyota huyo akiwa na Yanga amecheza mechi moja pekee ya mashindano akitokea benchi katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Akizungumza na Champion, Konkon amesema kuwa kwa muda ambao amekaa kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam unatosha kwake kuwapa furaha mashabiki kwa kufunga mabao. Konkon ameongeza kuwa tayari ameshazoeana na wachezaji wake kwa sasa ambao amewakuta Yanga katika msimu huu, hivyo mashabiki watarajie makubwa katika michezo ijayo. Aidha, Konkon amesema mashabiki wanatakiwa kutengeneza imani na yeye kwa sasa, kwani anafahamu kilichomleta Yanga. Nikinukuu anasema, sitaki kufananishwa na mchezaji yeyote ndani au nje ya Yanga. Kikubwa nimepanga kufanya kile ambacho kimenileta hapa nilipo, ambacho ni kufunga mabao pekee. Hadi sasa bado sijafanya kile ambacho ninataka kukifanya. Sasa basi, huu ni wakati wangu mwafaka wa mimi kufunga baada ya kuwa tayari na fiti kucheza mechi. Haitakuwa rahisi kwangu kufanya kitu kikubwa bila ya sapoti kubwa ya mashabiki ambao wanatakiwa kuniamini, amesema Konkon. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.